Ati viongozi wenye tunachagua wanatufanyianga nini? Nataka niwaambie, kitu imeharibu Kenya ni kitu moja, ni ukabila na mambo ya chama. Unajua kitu ingine iko hapa, tunaletuanga kama sisi Luo Nyanza, tunaletuanga viongozi wenye hatutaki. Unapata Luo Nyanza tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, si viongozi wenye wanatetea wananchi. Kama Luo Nyanza tukikaa sana sana tukiangalia, mostly viongozi wenye wako kwenye Luo Nyanza ni watu wa kutetea chama. Ukiangalia hapa Baranda hapa unapata viongozi wa, kama unaweza pata Mkikuyu ama Masai ama Mnandi ndio anasaidia mtu wa bunge la Jacaranda hapa, lakini jamii ya Jaluo haiwezi kusaidia. Ati jamii ya Mjaluo anangojea ukufe ndio akununulie sanduku. Jamii ya Mjaluo anangojea uumie aenda kulipia bili ya 150,000, lakini unaingia nayo kwa nyumba, umetoka hospitali, utakula hakuna na una hata kitu ya kulipa nayo rent. Umekaa kwa jela miezi 5 umetolewa. Nikuulize swali, utaenda kulipa pesa gani ya nyumba? Sasa viongozi wetu wanatakanga kutoe aende akuje hapa apige nawe picha, nilitoa Kidero. La, akisha kutoa mambo yake imesahau hivyo. Hiyo ndio viongozi tunajakuanga Luo Nyanza. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, 2027 tukichagua viongozi tusiangalie chama. Hii mambo imeharibu ni suit. Ati kaunda suit. Raundi tupigeni madoadoa. Mtu akuje na chama ya mende, akuje na ya malaya, tutampigia. Kitu moja, bora tuangalie atatufanyia nini. Atatufanyia nini? Ukiangalia, mimi saa zingine nafanyanga example na Kidero, former governor wa Nairobi. Ukiangalia former governor wa Kidero, ukiangalia goons wa Kidero wote wako na plot, lakini angalia goons wao wengine wako na nini? Kitu wako nayo ni kukuthreaten, hata watakuua. Anakuua anaishi kwa nyumba ya mabati. Na anatembea na patipati kama mganga. Anakuthreaten. Mimi nataka niwaambie example, kuna jamaa alikuwa anaishi hapo Moshi, alikuwa anaitwa Dimore, alikuwa guni wa Kidero, anaishi kwa ploti, ni mlevi lakini anaishi kwa ploti yake. Akienda anabisha kwake. Lakini wewe ukitoka hapa unaenda kubisha kwa nani? Unaenda kubisha tu kwa Kikuyu mwenye unadharau, utaenda kuishi kwa nyumba ya Mjaluo. Nataka niwaambie jamii ya Waluo na Wajaluo, tuchange siasa yetu. Unapata wa jamii ya Waluya wao wameangalia tu Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Anatembea akijaribu kubeba kichwa hivi, tena wanampiga. Huyu kijana mdogo raundi amejaribu kutoa makucha, pia bado wanampiga. Hata utapata wenye walipiga Salasya hata si jamii ya Wajaluo, maybe ni Waluya wao wenye mtakii mazuri. Unajua kitamjuangi Wajaluo na Waluo wanaongea lugha mbili. Kama mimi naweza ongea Kiluya, Murie, Malai, niongee Kijaluo. Sasa naweza enda kupiga Salasya ufikirie ni Mjaluo ndo amempiga. Kumbe Jaluo, kumbe si Mjaluo, ni Mluya. Na mimi nataka niambie, kama wewe uko na shida mheshimiwa, malizana na yeye huko. Sisi msituletee shida zenye tupigane na Waluya ama na kabila nyingine. Hiyo ni yenyu. Kwa sababu kabla mtu wa kwetu hajanisaidia, mjukuu wa bunduki atanisaidia hapa. Na mjukuu anatoka Suna. Na mimi natoka huko Mfangano huko kwa maji huko, unakaa sijui masaa 3 ndio ufike kwetu. Na kuambia jamii yetu, nataka niwaambie leo, mtu wa kwenye wakati umeshikwa ama wakati uko kwa ICU, na nafurahia natasema ule kijana alikuwa na nyota natamani akufe. Lakini mtu wako Jacaranda hapa atasema jamani, Kidero ameshikwa, atakufa na wewe. Sasa mimi nataka niwaambie vijana wenye wako hapa, 2027 ikifika, tuangalie viongozi wenye tutachagua. Na mimi nataka niwaambie, hata huyu Ruto tukitaka kutoa tutatoa. Lakini tukianza kusema sijui Mjaluo, sijui Mluya, sijui Mkamba, sijui Mkikuyu, Ruto atakalia tu hata miaka 20. Lakini mimi nataka niwaambie, candidate tu mzuri wa president sasa mwenye mimi naona mwenye anaongelea watu na anatembea peke yake. Wao wengine wanatangaza ni wako sijui Amerika. Sasa utaenda upigie mtu mwenye ako Amerika. Na tunaangalia pia mwenye ako na votes. Wale wako sijui na 500,000. Anatembea ako na 6 million. Utaweka kwa 6 million na utaweka kwa 4,000. Nataka niwaambie tutaweka kwa anatembea kwa sababu anatembea na kona votes, na kona numbers. Wao wengine ni burukenge.
Yawa.
Na mimi nataka niambie, mimi siwezi ingilia vita ya Gachagua na Ruto. Mimi sijui pale Ruto na Gachagua walitoana. Unajua Ruto ni muongo, Gachagua pia ni muongo. Hao watu wote ni wakora wote. Wakati wao watu walikuwa na campaign, walikuwa wanasema Raila ni mganga. Sasa saa hii tena wamebadilishana, walikuwa wanataka sijui 10 billion. Wewe unajua aje? Kwani wakutuambia mapema kama Gachagua hajaimpeachiwa? Wao watu kuna kitu wanapigania. Hebu wanapigania mwanamke. Unajua Gachagua pia macho yake ni rahisi ya kuangalia wanawake. Mimi nakupigania ule Soipan, sijui nani toka Soipan.
Tuya.
Soipan tu ndio wanapigania. Nyinyi hamjui. Sasa nyinyi hamjui watu wanapigania nini? Sasa nyinyi mnaingilia vitu zenye mjui.
Tuya gitolewa, si ndio?
Mimi nikimalizia, nataka niwaambie 2027 sisi tunajua mwenye atatoa William Samoei kwa uongozi ni George anatembea. George anatembea, niwache niwaambie kwa kilua tu dakika moja. Abaluya 2027 kumanyire anatembea nulaba president wa Kenya. Badongera abo ni mavyakuku, abo ni matapeli, abo ni vefi. Nolo la Ruto ku ballot. Iyo rarua hiyo karatasi. Nolo la William Samoei Ruto, rarua hiyo karatasi. Anatembea dupi, kama hujui kusoma anatembea. Asema tu akaenda ama anatembea anauoza. Sasa nataka niwaambie Waluya mkae pale anatembea hako. Kama wewe bado unapiga mdomo hapo, bado utafanya tu mjengo. Anatembea hata kutoka kwa mjengo. Anatembea hata kuacha kutoa kuweza kuuza madustbin huko kwa Wahindi. Anatembea hata kutoa kwenda kutembea kutafuta kazi. Asanteni wananchi.
Idwa keto mano?
Ah, nada keto e wiye, e lweta e wiye.
Eh.